Bana, karibu sana mtazamaji wa Bwigane TV, tupige story mbili tatu kuhusiana na michezo, lakini kikubwa zaidi ambacho tunazungumza ni kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunafahamu timu zetu zote nne zimefanikiwa kutinga hatua ya makundi. Hapa nipo na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza. Tutapiga naye story mbili tatu hapa atuambie mambo kadha kuhusiana na klabu yake. Bwana Masanza, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari. Bwigane TV. Hiki ni chuo kikuu cha online media. Tumetoka mbali. Na Bwigane tumetoka mbali sana. Mimi nakumbuka kipindi ndo naingia ingia kwenye tasnia 2021 22 ilikuwa msimu ule. Media miongoni mwa media za mwanzo kabisa ni Bwigane, tulifanya nao program. Kwa hiyo hongereni, mmeweza kukaa mpaka sasa hivi, kazi nzuri sana.
Asante sana na nyinyi wapongeze pia, maana kuna wengine wamekuja msimu wa kwanza tu wamerudi huko walikotoka, lakini ninyi mmeendelea kuwa na consistency.
Tunaamini kile ambacho tuna kama viongozi wa club, hii ni project yetu. Kwa hiyo kama viongozi tunachokifanya sasa hivi tuna tick tu box zetu. Kwamba tulitaka uwanja umeshakamilika. Exclusive hiyo. Tulitaka tuwe na timu ya ushindani, tumeitengeneza, tukatengeneza timu ya ushindani, tumetiki. Tulitaka angalau tupate kombe la kwanza, tumetiki. Kombe kubwa kubwa. Tena Mungu alivyo ajabu, sisi tulikuwa tunawaza FA. FA ni michuano mikubwa of course, kombe la shirikisho la hapa la CRDB. Lakini Mungu akasema nyie hapa ishieni finali, nitawapa kombe lingine. Tukacheza mpaka finali, tukatiki. Tukacheza michuano ya CECAFA, kombe la shirikisho ukanda huu Afrika, la shirikisho.
Ni kombe la Afrika Mashariki na Kati.
Yaani sasa hivi kichwa changu kimejaa shirikisho tu, mambo ya shirikisho mazuri kweli kweli. Kombe la CECAFA tukatiki, tukalibeba kombe lenyewe. Tumeenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, tukasema tunataka kwanza tuanzie makundi.
Mwaka wa kwanza mwanzie makundi.
Tumetiki. Sasa ukitazama haya mambo kwa sisi watu wa imani, tunasema Mungu yu pamoja nasi. Mungu anatupa kibali. Hiki chote ni kibali, ni kwa neema zake, lakini ni kutokana na jitihada ambazo tunazifanya bila kuchoka. Sisi tunafanya sana kazi bro. Yaani Singida, uongozi usiku na mchana unaiwaza project. Tutafanyaje, tutafanyaje, tutafanyaje. Kwa hiyo tunayopata haya mafanikio ni kutokana na jitihada ambazo tumeziweka kama timu, na tunamshukuru sana uongozi wetu wa juu kwa maana ya bodi ya wakurugenzi, mlezi wetu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Ndoto zake zinatimia. Yeye ndoto yake ilikuwa siku moja Singida iwe ni timu kubwa. Na sasa Singida ni timu kubwa. Ukitafuta vigezo vya timu kubwa, Singida inavyo vyote.
Sawa. Bwana Masanza, kwanza nianze kwa kukupongeza kwa kuwa sehemu ya historia. Mwaka wa kwanza tayari umeshafikia malengo yenu kama ambavyo mlijiwekea, lakini pia Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo zinazungumzwa kwa ukubwa sana nje ya uwanja. Ni kwa namna gani mmefurahi kufikia malengo yenu kama mlivyojiwekea msimu huu, lakini pia ni kwa namna gani mtahakikisha kwamba ule ukubwa ambao upo nje ya uwanja unaendelea kuwepo uwanjani pia?
Kwa kwanza ni inatupa challenge ya kufanya vizuri. Unajua kufanya vizuri ni jambo moja, ila ku maintain ni jambo lingine. Kwa hiyo sisi kwanza msimu wa kwanza tunapata mafanikio yote haya, sio kazi ndogo. Zipo timu zimewachukua miaka zaidi ya 20 kuingia hatua ya makundi. Azam FC tukitaja kama mfano. Wamekuwa wakiota makundi miaka na miaka, wameingia safari hii. Singida msimu wa kwanza tumeingia makundi. Inakupa picha kwamba tumejichallenge na vitu vinaenda vizuri. Lakini tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tuna maintain huu ubora, na tayari sasa hivi timu yetu inatazamwa kwa jicho tofauti. Kila mtu sasa hivi anaona Singida ni timu ya aina tofauti, imeshaingia kwenye level tofauti. So tutakutana na challenge nyingi, tunajua ushindani utaongezeka, kila mechi sasa hivi itakuwa finali, hata mechi za ligi. Utashangaa tunacheza na timu tu ambayo ni daraja lake ni la kawaida, lakini itakavyotukamia kwa sababu kwanza Watanzania wamuombee chukuchuku, ana hali mbaya vibaya mno. Yule amecheza mechi ngapi sasa hivi? Mechi 4 5. Ameshinda moja peke yake. Ana matokeo mabaya. Sijui msimu huu shida iko wapi, lakini mimi hapa hata sitamtania. Namuonea huruma.
Lakini naamini bado ligi ni ndefu, Mwenyezi Mungu atamjalia naye angalau atasalia ligi kuu. Kwa sababu tofauti yetu sasa hivi Singida na timu kama ya Chukuchuku, bila kuivunjia heshima, wao malengo yao ni kubaki ligi kuu.
Kwamba
Yaani wale hata wakicheza playoff wakafanikiwa kubaki, wametimiza malengo.
wakati huo Singida mnachowaza?
Singida sasa hivi tunawaza kwenye level ya kushindania ubingwa, kushindania mataji, kufika robo finali huko. Japo tumeshafika malengo yetu kwenye michuano ya kimataifa kwa 100%, lakini tunaenda kwenye challenge mpya ya hatua zinazofuata, tuende tukapambane. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunachokiwaza na anachokiwaza KMC ni tofauti, tofauti kabisa. Na hiyo ndo tofauti yetu sisi na wao.
Sawa, ulikuwa unasema kwamba Singida inazungumzwa kwa ukubwa na kwa hivi sasa Singida itakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinakamiwa ikikutana na timu za madaraja ya kati. Tumeishia hapo sasa.
Kwa hiyo ni changamoto kwetu na tunalifahamu. Uzuri ni kwamba tunalifahamu kwa sababu sisi timu yetu ina watu wa mpira. Viongozi wetu wote ni watu wa mpira. Tunaye Gamondi, mtu wa mpira, mshindani, kocha anayeweza anayependa kushindana pia. Ni mshindani kweli kweli.
Kocha pekee mwenye kombe la ligi kuu. Kocha pekee mwenye taji la ligi kuu ya NBC.
Hivi sasa hivi kwenye makocha wote ndio kocha pekee ambaye anashikilia hiyo rekodi. Umenipa hiyo, nilikuwa sijui hiyo. Okay, safi. Inabidi sasa hivi hata nirudi nyumbani kajiweke vizuri. Nitalogwa mimi. Watu wa maneno hawayapendi. Kwa hiyo tuna mtihani wa kuhakikisha tunafanya vizuri, tusiwaangushe wale ambao wanatuamini. Na jambo ambalo mimi linanipa faraja, sasa hivi watu wengi sana wanaisupport Singida Black Stars kwa mapenzi. Watu wanaiombea mema, wanakuja uwanjani kuishangilia, kupita mitandao, kila sehemu unakuta story ni kwamba watu wana mahaba na Singida Black Stars. Hawa watu ni wengi. Ndio maana kuna siku nilisema sisi tukiangalia tathmini yetu ya haraka haraka ambayo sio rasmi, mashabiki wanaweza kufika zaidi ya milioni 10 sasa hivi ambao wanaisupport Singida Black Stars. Ukiangalia maeneo yote, watu wanaona hiyo kama ni namba kubwa, lakini sisi tunajua huu mvumo ambao umetuvamia wa watu kutusupport. Haikuwa hivyo huko nyuma. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo linataka Singida Black Stars ifanye vizuri kila siku. Na ndio maana jana tulivyofungwa ile goli la kwanza kipindi cha kwanza, niliona nchi nzima ni kama inatuzomea. Sio inatuzomea kwamba inatucheka, watu wanaumia kwamba nyie vipi yani wewe bwana wewe, yani kelele zilikuwa nyingi. Nikaona okay, pressure hiyo sasa ndio pressure ambayo timu kubwa zinakutana nayo. Timu kubwa haitakiwi kufungwa. Watu wanaamini timu kubwa inatakiwa kushinda muda wote. Kwa ile pressure sasa hivi tunaipata. Hiyo pressure haiwezi kuipata KMC. Hiyo pressure haiwezi kuipata Dodoma Jiji. Bila kuzivunjia heshima. Hiyo pressure haiwezi kuipata Fountain Gate. Hiyo pressure inapatikana kwa Simba, Yanga, Azam na Singida. Tena hata Azam siku hizi watu wana kidogo wana Azam, oh, okay Azam. Lakini Singida, Yanga, Simba, hiyo pressure tumeanza kuiona na sisi tunaipata. So tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kila mechi tunaenda kama finali, tusiwaangushe wanaotuamini.
Sawa, miongoni mwa vitu vigumu, nikijaribu kumnukuu mmoja kati ya wachezaji bora duniani Lionel Messi aliwahi kusema kwamba kitu kigumu zaidi kwenye mpira wa miguu ni consistency, na wewe umekiri kwenye maelezo yako hapa. Kumekuwa na ni kama mtindo fulani hivi, timu ambazo zinashika nafasi ya 4 kwenye ligi ni kama zinaipata yani tunasema kama bahati nasibu. Nyingi zimekuwa zikienda, lakini zikienda kimataifa zikitolewa hazirudi tena kimataifa msimu unaofuata. Tulishuhudia mfano Namungo, KMC walishawahi kwenda kimataifa, lakini pia msimu uliopita Coastal Union kama case study. Msimu huu Singida Black Stars mmefika mpaka hatua ya makundi. Malengo yenu na mipango yenu ni ipi kuhakikisha kwamba mnarudi tena kimataifa msimu ujao?
Watu wanapenda kuitaja Namungo kwenye mifano mibaya. Lakini Namungo ndugu zangu iliingia makundi nyakati zile. Hem, fikiria wakati ule mpira ulikuwaje na sasa hivi mpira upo kwenye hatua gani? Ni hatua tofauti. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu Namungo, walifanikiwa katika kipindi ambacho hakuna ambaye angeweza kuwaza kama Namungo angefika hatua ya makundi. Ni vile walishindwa kukamba kwa sababu nadhani pia project yao haikuwa stable kwa wakati ule, lakini naamini ipo siku watarudi na watafanya vizuri. Kwa Singida Black Stars tuna kila sababu ya kurudi mara kwa mara, kwa sababu nyakati zimebadilika, mpira wa Afrika umekua, timu sasa hivi zina uwezo wa kushiriki michuano. Unajua kuna timu inaitwa Biashara. Biashara iliingia kwenye michuano ya kimataifa, si ndio? Kombe la shirikisho. Lakini kutokana na ukata, Walishindwa kwenda kushiriki. Safari, brother, safari ya kutoka hapo umepangiwa mechi unaenda kucheza Libya. Ni budget hiyo unajua ambayo inaweza kaendesha timu msimu mzima. Kwa hiyo timu nyingi zilikuwa zinafeli si kwa sababu hazikuwa zinaweza kushindana. Mazingira hayakuwa yanawafavor wakati huo. Na ndio maana mimi nasema tuwaheshimu sana. Walijitahidi kwa wakati ule. Naamini this time wakipata nafasi watakuwa na consistency. CAF sasa hivi wanatoa hela unajua. Timu zinapoingia tu kwenye michuano ya kimataifa wanapewa dola 100,000 ya maandalizi. Nani atafeli kwenda kupambana? Hakuna. Kwa hiyo sisi kama Singida mipango yetu, of course tuna project ambayo inaweza kumaintain. Na tunazidi kufikiria namna nzuri zaidi ya kuhakikisha hii project inadumu ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwa baadaye. Ndio maana ukiangalia mipango yetu, wewe angalia vizuri. Singida tuna mipango sio ya maneno. Mipango yetu inatekelezeka. Tuna project kubwa sana ya uwanja kule Singida. Lakini kuna kule eneo la Mtipa. Lakini tuna project kubwa sasa hii sitaisema kwa sababu bado muda wake haujafika.
Kwa nini usiseme?
Ila tuna project kubwa sana ya kibiashara.
Friji lako linagandisha siku hizi.
Kuiwezesha timu yetu kusimama imara zaidi kiuchumi. Hiyo ni project ambayo tukija kuitambulisha kila mtu ataelewa hichi ninachokisema sasa hivi. So tunapiga hatua zetu kwa umakini mkubwa, kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu tunajua hata maneno tunakutana na nyewe bwana mwakani mnaweza mkashangaa hapo mmedrop hamwendi tena na nini. Sisi ni timu ambayo imekuja kuleta mapinduzi ya soka, na si kwa mihemko, ni kwa vitendo ambavyo tunavifanya na vinaonekana. Kwa hiyo tuombeane heri. Tayari Watanzania sasa hivi wameshapata timu ya mioyo yao. Watanzania walikuwa wamekwama na timu ambazo walizipokea kutoka kwa wazee wao. Sasa hivi mtu akiwa shabiki kwa mfano wa Singida Black Stars anaifahamu historia kwa sababu anaiishi. Hii simu imeanzishwa mwaka jana, mwaka 2020 na ngapi, nilikuwa. Yaani yupo, unajua hasomi kwenye vitabu vya kumbukumbu. Anaiona inavyopiga hatua zake inafika hapo, si ndio? Inavyojitafuta mpaka inajipata. Kwa mtu akiwa shabiki, na ndio kitu ambacho Tanzania walikuwa wanakitamani miaka na miaka, kupata timu ambayo wataifeel kwamba hii sio timu ya kurithi. Ni timu ambayo tumeshiriki kwenye kuianzisha. Hicho ndicho ambacho Watanzania walikuwa wanakikosa na wamekipata kupitia Singida Black Stars.
Bana, Singida majina makubwa yako pale, na nilijaribu kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji Maruf Shakei. Yeye amesema kwamba anajisikia vizuri sana kuwa ni mchezaji pekee kutoka nchi ya Togo kuwa balozi kwenye ligi ya Tanzania na yupo pale Singida Black Stars. Kundi hili kubwa la wachezaji bora ambao mpo nao kwenye kikosi chenu, ni kwa namna gani inawapa ugumu kiasi gani kuwatunza, yani kuwa keep pale ambapo timu nyingine kubwa zaidi zinagonga hodi kwenu, lakini pia inakuwa pia ni inawapa faida gani kuwa nao kwenye timu?
Faida yake ndo kama hii unayoiona. Timu inaweza ikaweka malengo na ikayafikia. Watu wanaofikisha malengo ya timu ni wachezaji. Na ni wachezaji bora, sio tu wachezaji ili mradi. Lakini namna ambavyo tunawapata, tunawatunza, ni hapa nitaongea mambo mawili. Mwanzo nilitangulia kusema Singida ni timu ambayo ina viongozi wa mpira kweli kweli. Watu ambao wana mapenzi mema na mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wanatafuta wawekezaji, wanatafuta wadau. Ndio maana ukiangalia Singida ni timu ambayo inawadhamini. Ni ushawishi ambao tunaenda nao kwa hao watu ambao wanaweza kuweka pesa zao. Kwa hiyo wakiweka pesa zinatuwezesha kwenda kusajili vizuri. Singida haichukui hela mdhamini ikaenda kupiga pasi kwa pasi kwa viongozi. Hela ya project inaenda kwenye project. Yani hatuna ile bwana maneno maneno watu wamegawana hivi afu umeenda kuchukua wachezaji ili mradi. Sisi tukienda kwa mdhamini kile tunachomuonesha anakuja kukiona kule. Na ndio maana tunapata imani kubwa sana ya makampuni makubwa kufanya nasi biashara kwa sababu tunaweka hela kule. Hilo ni eneo moja. Eneo la pili ni TFF na bodi ya ligi. Wasimamizi wa mpira wetu wanafanya kazi kubwa sana usiku na mchana kupandisha viwango vya ligi yetu. Inakuwa rahisi ukienda sokoni kutafuta mchezaji, bwana sisi ni Singida Black Stars, timu kutoka Tanzania. Ukishasema tu Tanzania, watu wanasema Tanzania ile, unajua wakienda kwenye CAF ranking kule wanakuta ipo kwenye namba. Kwa hiyo inaturahisishia kumshawishi mchezaji kuja kufanya kucheza kwenye ligi ya Tanzania kwa sababu anajua ndoto zake Zitatimia. Kwa sisi hiyo imekuwa inatusaidia sana na tumpongeze sana Rais Wallace Karia kwa uongozi wake ambao ndio umetufikisha hapa, pamoja na watendaji wote wa TFF, bodi ya ligi pale, watendaji wote wanafanya kazi nzuri na inaturahisisha sisi vilabu ambao tuko serious. Tukienda huko kimataifa tuchukua wachezaji kwenye nchi za watu huko tukiwaleta wanafurahi kwa sababu wanakuja kucheza ligi ambayo itawatangaza pia.
Sawa bwana Masanza, maliza. Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wengi sana ambao wapo kwa mkopo kwenye timu mbalimbali hapa kwenye ligi ya Tanzania. Pengine ninyi kwa upande wenu maendeleo yao wachezaji, lakini pia mipango inavyokuwa.
Yeah, tuna wachezaji wengi kweli. Kama Chelsea. Unajua Chelsea nao inasajili afu inakupeleka wapi wapi. Ndio mfumo ambao tuko nao. Na umekuwa ukitulipa sana. Utakumbuka tulimuuza mchezaji Selemani Mwalimu, lakini hakuwahi kuvaa jezi ya Singida Black Stars katika maisha yake. Yaani tangu tunamsajili mpaka tunamuuza hajawahi kuvaa jezi ya Singida Black Stars. Tulimpangia kituo cha kazi pale Fountain Gate, akaubonda, akaonekana, ikaja dili tukapiga hela. Ndio maana nakwambia Singida mipango yetu ndugu yangu. Watu wanasema mnatoa wapi hela? Wanamuonaga tu Mwigulu pale. Ah, wewe bwana si timu ya Mwigulu. Mwigulu ni mlezi, lakini timu yetu tunaiendesha kibiashara kweli kweli. Tunatafuta hela popote ilipo. Ndio timu pekee ambayo inafanya biashara ya wachezaji. Kuna timu mchezaji akipata ofa Singida tuko tofauti. Sisi mchezaji ikija ofa nzuri, tunafanya tathmini yetu ya kiufundi. Tunaweza kupata replacement yake? Yes, tunaweza kupata. Tunauza, tunachukua mchezaji mwingine anakuja anafanya kazi. Na ndio maana kwenye eneo la usajili tunafanya vizuri sana. Tunajua kutafuta wachezaji ambao hata akiondoka leo nani anamuongelea Bada kwenye timu yetu? Lakini Bada alikuwa ndo mchezaji ambaye anatoa assist nyingi, anapunguza pale kati na nini, bora kabisa. Nani anamuongelea Jonathan Sowah? Ni wachezaji wazuri lakini wameondoka, wamekuja wachezaji wengine wazuri. Hiyo ndo Singida Black Stars. Kwa sisi tunafanya sana biashara ya wachezaji na imekuwa ikituingizia sana pesa ambayo inatuwezesha kufanyaje? Kuendesha mambo yetu. Kwa hiyo wachezaji ambao wanatumika kwa mkopo wanajua pia thamani yao, kwamba sisi hatujawatoa wachezaji kwa mkopo ili kuwatupa tu kwamba bwana hapa tumejaa nendeni huko. Sisi tunawatoa wachezaji kwa mkopo na tuna program yetu inaitwa Loan Watch. Tunawafuatilia. Yaani kuna watu wameajiriwa Singida, kazi yao ni kufuatilia wachezaji waliopo ndani ya timu na waliopo kwa mkopo, maendeleo yao, viwango vyao, performance yao, wanafanya review karibia kila baada ya muda fulani.
Na kuna muda niliona pia mmewakumbusha, ilikuwa ni Pamba Jiji ile kuhusiana na wachezaji wale ambao mmewakea vipengele kwamba mkikutana wasicheze.
Kabisa. Sisi tuko serious bro. Kwa hiyo tuna wachezaji wa namna hiyo.
Hamtaki wapokonywe pointi 3 wakiwatumia.
Tunawakumbushana kwa nia njema, maana mikataba si ipo, mikataba ipo. So tuna wachezaji wetu tunashukuru kwanza pia wanajua thamani zao, wanajua tumewapeleka kule kuwatengenezea nafasi ya kucheza, kwa sababu si wote watacheza. Unajua ukisajili wachezaji 30 au 40 hawezi kucheza wote kwenye timu moja. Kwa sisi lengo la kuwapeleka wapate nafasi ya kufanyaje? Ya kucheza, na wanatuheshimisha, wanacheza vizuri, wanaperform, viwango vyao vinaimarika, tunafanya biashara.
Bwana, shukrani sana, niwatakie kila la heri.
Asante sana, tuko pamoja. Bwigane.